Mambo vipi mwanamichezo? Kama kawaida Laxy TV ni kusogezea yale yote yanayohusiana na michezo. Niko Majohe huku. Kawaida yangu ni kuwatafuta watu ambao wanaweza kukupa furaha wakati wote ambao unautazama Laxy TV. Nipo namuona mtu bwana amevalia t-shirt ya njano. Pale kwenye t-shirt yake kuna herufi zimeandikwa kwa weusi, kuna K L L alafu day program, lakini huku nyuma imeandikwa coach. Nimemfuata bwana leo huku Majohe kuja kuzungumza naye. Hebu njoo hapa ndugu yangu bwana, watazamaji wa Laxy TV waweze kuenjoy na wewe kama kawaida. Surprise! Leo umetupigia kitu cha day program.
KK Kill Day Program. Sasa hivi mambo ya kizungu. Si nikwambia sasa hivi wa Yanga sasa hivi tuzungumze Kiswahili. Tunajua Yanga ya kimataifa hii. Sasa hivi tunazungumza Kiingereza tu sasa hivi. Kill Day Program. Ya tuna kila wakati tuna program maalum. Kwamba mwaka huu tuingie vipi kwenye ligi kuu ili tuanze kila timu inayokuja sasa hivi ile makofi, mangumi, mateke. Tuna Kill Day Program, yani kila program tu, mwaka huu tu design kombe la aina gani kama ulivyoona juzi juzi unaambiwa tumevunja rekodi ya dunia, Putin katupongeza, rais mstaafu wa Marekani Bush yule katupongeza, rais wa FIFA.
Mzee Utopolo, we ni coach, maana huku nyuma ya t-shirt yako naona imeandikwa coach.
Nimekwambia tunazungumza Kiingereza, tunaona hata unaona kuna maandishi ya Kiswahili hapa. Yote Kiingereza tupo ndugu yangu. Sisi na ndio maana hata sasa hivi tunataka tupige program ya kutengeneza kwamba jezi, unaona jezi iliyopita msimu uliopita. Watu walikuwa wanaigombea kama maini. Sio mimi nilikuwepo wakati jezi inazinduliwa, nilikuwepo pale Mlimani City pale.
Subiri kwanza hapo tuendelee. Nipo na mzee wa Utopolo bwana hapa, tunaenda kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na timu yake ya Young African. Naitwa Rasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Lito Venture. Usiondoke mpaka mwisho hapa. Naongea naye. Aishwaki na maneno bwana mzee Utopolo.
Kama nilivyokueleza kwamba hata siku hiyo wakati jezi ya Yanga inazinduliwa pale Mlimani City, mimi nilikuwa wa kwanza kufika pale niangalie mwaka huu tunaleta jezi ya namna gani. Wale wenzetu wanatengenezaga videla tu. Ndio maana unakutaga mpaka msimu kabla hujaisha ule unakuta wanapunguzaga, walianza na 20,000 na kuja 10,000, 7,000, mwishoni kabisa utakuta vimerundikwa kwao pale Kariakoo, utakuta wananadi na vispika 3,500 wanamaliza vina soko hivyo. Lakini kwetu sisi jezi inaanza 80 inakuja 70, 50, yani pungufu mpaka tunasema tunaenda kuanza msimu mpya 45. Yani hiyo ndio mwisho kabisa.
Tutegemee lini sasa jezi mpya zinaingia?
Siku ya tarehe 11 wakati uzinduzi wa kwenda kwenye wiki ya mwananchi. Tunajua sisi wananchi tunakuaga wiki ya mwananchi kianzaga. Tunaanzaga kwanza, tunaanza na ile unasema ile mtaani, tunapita mashuleni, tunafagia, kama kuna madawati tunajazia pale shuleni, tunamsaidia Mama Samia, tunapita mama hospitalini, kama kuna pungufu wa vitanda tunaenda tunajazia, kama kuna dawa tunaenda bohari ya taifa tunachukua dawa tunajazia. Sisi ndio timu ya wananchi, lakini wale wenzetu kwenye Simba Day tunaonaga ghafla tu tarehe 8 bupu kutoka kwa taifa kule. Unawauliza hawa sasa sijui huku taifa wanafanya nini? Maana tujaona mishemishe kuwasaidia watu mtaani, maana shughuli ya wananchi lazima ianze mtaani. Sasa wewe ghafla tu boom uwanja wa taifa. Sasa unakuta hata tarehe yao ukiangalia tarehe 8 mwezi wa 8 kule kwetu Iringa, ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 watu wote wanakuwa mashambani wanaenda kulima huko. Kwa hiyo inakuwa sikukuu ya wakulima, na ndio maana asilimia kubwa watu wanakuwa mashambani kwa hiyo.
Siku hiyo watu sasa wataenda shambani. Siku hiyo watu wanajazana kwa Mkapa pale kwenda kushuhudia siku ya Simba Day.
Bwana, hata kama wakienda hawawezi kutufikia sisi baba. Hebu unaona tulivyobeba lile kombe lile, ulimwengu mzima ulijua kabisa Tanzania imekuwa New York City. Mpaka Putin mwenyewe alikuwa anashughulika na mambo ya vita kule Ukraine, ikabidi asimame kwenda kupeleka wanajeshi, anashuhudia umati wa wananchi, mpaka Ukraine wenyewe akisema mbona huyu Putin leo haji tena huku na wanajeshi wake. Putin akamwambia bwana, mimi naangalia hii New York City, kumbe ni Tanzania. Unaona bwana, jiji lilisimama. Unaona sasa, kama ile tunasema yale sasa ni manyunyu. Sasa wacha tusubiri yote wiki ya mwananchi yo tarehe 6. Bwana, uwanja wa Taifa unaenda kuuvunja ule. Hata jana nilikuwa naongea na anayehusika meneja wa ule uwanja. Nimemwambia ikifika tarehe 4 aanze kuweka machuma pale chini, maana ule uwanja ule una majukwaa ule. Maana unakaa huku juu chini hakuna kitu chochote. Kwa hiyo tunamwomba hiyo tarehe 4 aenda kaweke ngao pale chini, maana tunakwenda kuuvunja. Sasa tunavunja kwa nyundo, jinsi watu tukao tumejaa pale. Yani mpaka upepo utakuwa unashindwa hata jinsi ya kupitie wapi, maana lai watakuja.
Kufikia saa ngapi? Kufikia saa ngapi wananchi watakuwa wameshajaa uwanjani? Maana nakumbuka mwaka jana ilivyokuwa.
Nimekwambia mimi kwangu Majohe sikio natoka saa 1:30 tu, saa 2 mimi nipo uwanjani pale.
Hey, kama unaona sisi show zetu waga tunawaleta hata wanamuziki kutoka nje za nje, hatuleti Twanga Pepeta, hatuleti wanamuziki wa Kitanzania, hatuleti, tunachukua Mopao, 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 Mopao bwana. Ukimleta Mopao, yani kutua tu Tanzania kabla ya kufanya show milioni 200. Unaona Mopao kumleta tu Tanzania kabla hajafanya show milioni 200, na Haji na Kimbinyiko anakuja anateremka International Airport Mwalimu Nyerere. Wakati wenzetu tuliona kwenye shughuli yao ile ya wakulima walimwalika Nandi. Sasa Nandi anakaa wapi jamani? Nandi sana kaa Mbezi Beach hapo au? Na wakati kutoka pale Mbezi mpaka pale Taifa anapanda mabasi ya makumbusho. Unaona bwana? Sasa basi la makumbusho shilingi ngapi jamani? Si shilingi 500. Wakati ile Simba Day kabla na ule hajapanda ilikuwa 400. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi niko tofauti. Wenzetu wanatokea pale Bunju, wanapanda magari ya Kimbinyiko, zile Costa, si Tata, zile si Fiati, wakati sisi tumemteremsha Mopao, Mopao Papa Mukulu milioni 200 kutua Tanzania. Wewe unafikiri sisi watu wa mchezo mchezo sisi?
Poa kidogo, poa kidogo mzee Utopolo.
Mi hip hop waga.
Tuzungumzie issue ya Haji Manara kupewa adhabu na rais wa TFF.
Pale hamna adhabu, adhabu itoke wapi? Ah, kesi yenyewe cha kubanga cha kubanga tu. Labda niwaeleze kitu kimoja TFF. Labda naweza nikawatolea mimi mfano. Nakumbuka ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa Yanga na Polisi. Sasa nikitoka hapo kuwatolea mfano ndo narudi hao TFF. Ilikuwa ni Yanga dhidi ya Polisi, ilikuwa shamba la bibi, yani uwanja wa Uhuru. Ilikuwa inachezeka mechi ya Yanga na Polisi. Alikuwa Nchimbi alitufunga goli 3 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili alivyoingia alikuwa Moringa, akaenda kasawazisha zile goli zote 3, tukatoka 3-3 uwanjani. Asilimia kubwa tukawa tumekasirika. Kwa nini tutoe sare na kati tunataka ubingwa? Wakati sisi tumekasirika, wale mashabiki wa Polisi wakawa wanatoka na vingoma kule walikuwa wamekaa, wanakuja kwenye jukwaa letu wakiwa wanapiga ile alama ya kijeshi kwamba tu, yani ya kwao sare ikawa kama ushindi, wakawa wanakuja wanashangilia. Unaona washabiki wa Yanga ambia hawa hamna kupita, enda kapitie kule. Sasa wakati tunawazonga zonga pale, sasa mimi kuna dada moja alikuwa amevaa, yeye ni polisi lakini alikuwa amevaa jezi ya polisi ile. Sasa ile jezi huwezi kusema huyu ni askari. Wakati tunaojua ujua pale kwenye zile media pale, yule dada akawa anamzoza dada mmoja, sio alipishana kauli. Mimi nikafika pale kama kuamulia, nikamwambia dada, huu ni mpira. Nini unakasirika? Hii wewe unaingilia kama nani baba? Sasa kaja akanikunja, sasa kunikunja kama nikaa nimempush kidogo hivi. Yule askari aliyokuwa amevaa gwanda sasa akaja akanikamata baba, nilikula makofi mpaka kwenye defender. Unaona bana? Kuwekwa kwenye defender, kwani unampiga askari? Nikamwambia kamanda, yule pale mimi sijajua kama ni askari, angekuwa amevaa magwanda kama yako, yale yasingetokea. Mimi yule nimemchukulia kama shabiki kwa sababu hajavaa gwanda. Wewe yule askari ni mkuu, ni mkubwa kuliko ile pale cha ng'ombe. Nikamwambia lakini mimi sikujua. Mimi huyu nimechukulia kama ushabiki baba. Nikatulizwa mle, nikamwambia itabidi uende kituoni. Nikamwambia basi haina shida. Nikamwambia kama nimempiga yule dada, naomba mkaniitie. Yule askari ikabidi waende akamchukua yule dada. Kwenda yule dada akaja, akamwambia bwana mtumia wako huyu hapa, unasemaje? Yule dada akasema ah, huyu tulikuwa tunataniana kama mashabiki. Unaona bana, akamwambia kwa hiyo tumwache. Akamwambia tulikuwa tunataniana kama mashabiki. Wakaniachia, nikaondoka zangu. Ndio hiyo la swala la Manara. Sasa siku ile wakati mpira unaendelea, Manara alikuwa shabiki wa Yanga. Hatuchukulii sasa usemaje sasa? Alikuwa shabiki wa Yanga. Unaona bana? Huyu Karia yeye mwenyewe alijiita yeye ni mshabiki wa Coast. Sawa? Sasa wakati lile goli la tatu linafungwa la wale Coast, Zakaria alishangilia. Unaona bana? Kipindi hicho Manara katulia. Unaona eh? Wakati goli la tatu linakwenda kufungwa la kwetu sisi kusawazisha, Manara ikabidi ainuka ashangilie, si mzuka uwanjani mpira. Ikabidi Manara ashangilie. Kipindi hicho akawa anawaambia na mashabiki wa Yanga, oya goli la tatu hapo tunaingia kwenye mikwaju ya penalti, maana dakika zilishakwisha. Kaona nyie shangilieni. Karia sasa akakasirika, kaona mama hawa Coast wakiingia kwenye penalti hawa na kombe wanalikosa, na Karia alikuwa anataka kweli Coast siku ile awe bingwa, si ndio kakasirika. Oh, wewe kwa nini unahamasisha watu? Nenda kawahamasisha. Akaambia bwana, huu ni mpira, tupo uwanjani, kama wewe hutaki kaa sehemu yako. Akamwambia hapana, hapo ni pa watu maalum. Akaambia si tupo uwanjani. Tushangilie. Wewe mbona goli la tatu umeshangilia na mimi la tatu la kusawazisha nimeshangilia. Kwa huu ni mpira baba. Sasa katika maneno ni kujibishana kama ushabiki tu. Walikuwa wanamtafutia kisa tu. Hii walikuwa wanamtafutia kisa tu.
Taarifa za kupewa hiyo adhabu Manara ulizipata ukiwa wapi?
Mimi nilizipata nikiwa nyumbani.
Unaona? Kwanza hata mimi naweza nikasema ile kesi kwanza ilishaishega kwa sababu kuna siku walifunga safari kati ya Engineer Hersi pamoja na Manara, walikwenda mpaka nyumbani kwa Karia wakasema yale masuala yalishaisha, lakini juzi tena nakuja kushangaa yamefufuka tena, yamefufukia wapi? Kwa hii kesi sio kusema kwamba yale maneno yaliotupishiana na Manara kati ya Manara na Karia, hii ndani yake kuna usimba ndani yake. Na loweza kuhukumu ile kesi, ukiangalia asilimia kubwa waliokuwa wamekaa kwenye pale TFF walikuwa wanahukumu kesi ile ni wanachama wa Simba. Hamna nani kesi ya kusema kwamba amehukumiwa na TFF pale, hajahukumiwa, wameumia kutangaza Yanga kuwa bingwa. Yaani mimi watu wa Simba ninavyowaona ni mambumbumbu, hawana akili kwa sababu wamechukua misimu minne, sisi hatujaumia. Unaona bana, Engineer Hersi alikuwa anajituma, ukiisha msimu anakwenda ng'ambo analeta wachezaji wa kimataifa, ukiisha msimu anakwenda kimataifa analeta wachezaji. Tukawa tunalalamika mpaka tukawa tunasema jamani, vigoli vya Simba hivyo ndio vinamsaidia saidia, ndio maana Simba anakuwa bingwa mara nne. Kama mtaki jamani, hawa waamuzi hawa wachezeshe mpira wa haki muone. Ah, wewe juzi juzi kabla huu msimu walitaka tena kuanza kumbeba beba Simba hivyo hivyo, watu tukaanza kupaza sauti. Bwana Karia hajawaita waamuzi, akakaa nao pale akaambia, nyie watu mimi wananinanga kwenye mitandao wananisema kwamba tunaibeba timu ya Simba. Sasa naombeni nyie nani marefa chezesheni mpira wa haki tuone bwana. Waamuzi wakamsikiliza Karia. Au hiyo clip sipo jamani, walikana kabisa na waamuzi na Karia. Waamuzi wakasikiliza maneno ya Karia, sio wakaanza kuchezesha kiaki. Mama, Simba lijaza kugaragazwa, limegaragazwa Mbeya, likaja kugaragazwa sijui na limekuja kutoa sare hapa, limegaragazwa tena na polisi, limeenda kugaragazwa na nani wale wa haya wale. Jamani, mimi mwenyewe nimeligaragaza. Piga mahesabu, msimu huu limedundwa mara ngapi? Alafu mimi nimedundwa mara ngapi? Ndio ujue kabisa msimu huu mimi nilikuwa na kikosi bora, Simba alikuwa na kikosi kibovu. Sasa ndio kisa wale wamekasirika. Yaani msimu mmoja tu wamekasirika. Je, tungechukua mitano? Sio watasema nchi hii tunaomba Mama Samia tuache nchi tuongoze wenyewe. Yaani ndani ya msimu mmoja wamekasirika wale viumbe. Yaani kweli wale ni wanyama. Yaani wamekasirika, wana ghadhabu. Yaani hawa mimi nina uhakika kabisa Mama Samia asipopanga jeshi lake la nchi yetu ya Tanzania barabara, Simba anaweza kampindua hawa. Maana sio watu. Maana sasa hivi wamepagalaganyika, waelewani, wanaumia. Na chote kilichosababisha waumie ni nini? Wamepiga hesabu katika tuzo bwana we, uongozi bora Yanga, timu bora Yanga, kocha bora Yanga, golikipa bora Yanga, sijui beki bora Yanga, mfungaji bora Yanga, goli la Old Trafford Yanga, madhahabu yote. Mpaka siku ile engineer na biba madhahabu, mimi nilikuwa nyumbani ngana engineer kila madhahabu naambia kocha bora, engineer kaweka hapa, kiungo bora, kocha kaida, sijui kocha bora, engineer kaweka hapa. Simba kana mama anabeba yakakasirika mama. Sasa mimi na wasiwasi wanavyoona kadi tunavyozidi kwenda hawa. Yaani unaweza ukasema Mama Samia kama Mama Samia kaa pembeni tuongoze nchi yenyewe ili mradi
Lakini wao sasa hivi wako Misri, nyie mpo pale Avic Town.
bwana, sasa umenikumbusha kule kule. Bwana, msimu uliopita bwana, si tulikuwa wote nje kule. Mimi nimeweka kambi siku ngapi na huyo Simbilisi kaweka kambi siku ngapi? Mimi nimeenda nimekaa wiki, nilivyoona hewa ya kule sielewi elewi, mambo yenyewe yamekaa shakala bagala. Nikageuka zangu wakasema ehe, unaona ameweka kambi wiki moja, hawa tunaenda kuwapelekea moto. Baba we, ligi ilivyoanza nani kapelekewa moto? Kakaa kule nje ndani ya wiki mbili, si mwezi mzima. Mimi nimeweka wiki moja, unaona moto nilompelekea mimi. Kwa mimi sasa safari hii nimeamua, ndio maana ukiangalia hata kwenye rekodi timu zote zilizobeba ubingwa zote zimeweka pesa zao nchini kwao, hazijasafiri. Ila hawa waliokosa ubingwa sasa ndo hawa wameweka timu nje. Sasa subiri msimu uanze.
Lakini mipango ya Yanga kwenda wapi huku eh? Ilikuwa ni wapi mlikuwa mnataka kwenda?
Nani ilikuwa nani, kama kawaida yetu tunakwendaga nani hapa? Kwanza tulitaka tuweke, ilikuwa Marekani, tulitaka tupeleke hata Swaziland huku.
Uturuki imerudi Uturuki ehe.
Uturuki tulikuwa kipindi kwanza Uturuki ni nyumbani, unakumbuka hata?
Subiri kwanza mzee Utopolo. Cha kwanza kabisa mtakiwa mwende Uturuki. Dili likagoma. Mkagonga mambo yani mkawa kimya hapo kwamba muongei chochote. Mnawaza mnawafikishaje mashabiki kwamba sisi hatuendi tena Uturuki, tutakuwepo hapa hapa Avic. Lakini alijitoa mwango Haji Manara, ameenda kuwaeleza wananchi kwamba sisi tutabaki hapa hapa Avic Town kwa sababu ya muda, mambo ya hivi na hivi na hivi, lakini watu hawaelewi kwamba mzigo umekata baada ya kumleta Aziz Ki, amemaliza mzigo pana.
Mmoja kati ya watu ambao wana pesa. Unajua kuna mtu tajiri ana pesa zake mwenyewe, afu kuna mtu ana fungu la ulisi. GSM ana pesa za kwake yeye mwenyewe, sio pesa za ulisi. Huwezi kunifananisha mimi na Simba. Simba ana pesa za ulisi Mohamed, kama uamini jamani. Alikuwa anasajili wachezaji nani? Alikuwa anasajili wachezaji si hizi ambazo alikuwa anachanga bukubuku. Wewe Mohamed lini wewe umemsikia kuna kauli Mohamed amesema amemleta mchezaji fulani? Wamemchukua Kiombo, wamemchukua sijui yule mwingine alikuwa anacheza Ndondo Cup kule sijui nani yule. Unaona mimi kwanza kusema neno la Aziz Ki tu nimevunja rekodi ya dunia. Unamtoa mtu kutoka Newcastle, na ndio maana hata unavyotokea mgogoro, unatokea mgogoro kati ya Yanga na Newcastle. Unaona bana? Unaona mimi nipo kimataifa zaidi. Kwa mambo ya kwenda Uturuki yalikuwa pale pale. Tulichokiangalia ni kwamba unakwenda unaweka kambi wiki tatu. Kusafiri peke yake inatumia karibu wiki mbili kasoro. Unaona? Alafu hiyo na hiyo kusafiri peke yake unakwenda kwa ndani ya wiki mbili kasoro. Haya, na kurudi nako wiki moja kasoro, wiki ngapi? Si karibu wiki mbili hapo. Haya, ukiangalia mimi kwenye timu ya taifa nimepeleka wachezaji 60, si chini ya 6 7. Sasa unaangalia ni jinsi gani kwamba mimi hata ningeenda kule, ina maana ningeenda kupoteza muda ule. Sasa nilivyoenda kuweka kambi wiki. Siku nikaona bana niweke tu zangu Kigamboni, hiyo hela tuje tupige isa tupu isa siku ya mwananchi hapo, tulete Kofomide, tumlete Mopao, tumlete sijui Awilo Longomba. Jamani, wale washakwisha jamani, wanaumia jamani. Unajua ukishachukua kombe la Old Trafford mtu lazima umie, kwa sababu amepiga mahesabu, amechukua makombe ndege inatoka Tanzania inatua Kenya, inatoka Kenya inatua Nairobi, inatoka Nairobi inaenda kutua Uganda, inatoka Uganda inatua sijui Mozambiki, Mozambiki hii kwanza
Kote huko mnaenda kufanya nini? Kote huko mnaenda kufanya nini mzee wa Utopolo?
ndege ile sio kama basi inaokwenda mikoani. Hata basi unaokwenda mkoani lenyewe inakuwaga na vituo, inatoka hapa inapitia Chalinze, kutoka Chalinze inapitia Morogoro, Morogoro inapitia sijui kama inaenda Iringa, Iringa na Mikumi. Leo kwanza Uturuki yenyewe nchi karibu na Ukraine wanakopigana mibomu kule. Kwa hiyo unaweza kukuta wachezaji wanafanya mazoezi kwa wanasikia mibomu huko. Hivi unamjenga kisaikolojia mchezaji kweli hapo? Ndio kwanza unamuondoa kisaikolojia. Sasa acha wapige kelele, tunajua marehemu, unajua kabla hajafa waga anapiga sana kelele. Hata juzi juzi hapa kuna nilienda Kisarawe, kuna jamaa pale alikuwa anampigia kelele nesi, nimepona, nipeni ni cheti niondoke, nimepona daktari. Wakaenda kumuita daktari, mgonjwa anasema kapona, anataka kuondoka nyumbani, tumpe cheti. Daktari alivyomwangalia vizuri mgonjwa akasema huyu hana dalili. Dalili anaona muda si mrefu anakufa, mwisho siku kweli kafa. Kwa Simba anapiga kelele za mwisho mwisho. Bwana wote wapige kelele tarehe 13 sio mbali. Na mimi naambia TFF wasipomwachia Manara tarehe 6 Manara anakuja na mfanyi kitu chochote, Manara aje.
Unazungumzaje kwanza usajili waliofanya Simba, watishi nyie?
Wamtisha nani bwana wewe? Huyo Kiombo au sijui vyombo, sijui yule mwingine sio anamuita, sijui nani, sijui Simba mimi ni babaishi kama misimu. Hebu piga mahesabu msimu huu, piga mahesabu. Msimu huu nimemdunda mara ngapi? Msimu huu nimemdunda mara mbili. Nimemdunda ngao ya jamii, nikaja nikamdunda kwenye nani? Kwenye FA kule Mwanza. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Simba wacha waokotane kama wanavyookotana. Wamemchukua si Kiombo juzi juzi tena amesema wamevunja sio wametetemesha Afrika. Sasa huko kutetemesha Afrika, mimi niko zangu nyumbani hata kijiko ndani mle kimeshindwa kutikisika. Sasa utaniambiaje kwamba wametetemesha Afrika? Mimi nyumbani kwangu hata kijiko kimeshindwa kutikisika pale. Kwa hata wapige kelele hizi za mwisho mwisho hizi, ila tarehe 13 kwanza jinsi ilivyokuwa tuna hasira, kwanza tunaenda tunampiga Simba, tunampiga na TFF. Kwanza naomba Manara hawa tifua tifua hawa. Haja mshtaki tifua tifua. Hawa ni wanachama wa Simba hawa, visokolo kwinyo lozi na wauma hawa. Kwa Manara mimi nimwambia kama mimi rais wa hehe wote Tanzania aka Mnyalu aka mzee wa hip hop. Wiki mwananchi aje atambulishe wachezaji. Tunamleta mzee kutoka Newcastle. Big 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 big. Manara aje atangaza wachezaji.
Haya, ukipewa nafasi ya kwenda kufanya kuwatambulisha, Manara hata kuwepo. Manara hata kuwepo. Unapewa nafasi ya kwenda kuwatambulisha wachezaji, utaweza?
Asije kwa sababu gani bwana? Mimi nimwambia ndugu yangu Manara, wanakonea donge, wana visokolo kwinyo tarehe 6 wewe njoo na kufanya kitu chochote nchi ya amani. Wewe unaona hata wakati wanahukumu ile kesi pale, yani wao wenyewe ukiangalia nafsi zao zenyewe zilikuwa zinawasuta, yani wanaona aibu, ili mradi tu ngoja tuwakomoe hapa, komoa kimto. Manara njoo tarehe 6, njoo upige ndani yako pale, tunamleta mzee wa kwake. Alafu unajua kimewakera ujue mo.
Mo. Kaitimu kwa anakuja kufanya kazi huko.
Hivi mzee wa Utopolo, tumalizie basi na hili. Jana tumeona tukio kubwa ambalo limefanywa na shabiki mchezaji wa Simba, namzungumzia Pape Ousmane Sakho, aliweza kupewa zawadi kule Morocco kwa ajili ya kufunga goli zuri kabisa ambalo limekuwa ni goli la mwaka. Unazungumziaje?
Jamani, mimi nilijua unasema kwamba kapewa goli la kapewa tuzo Tanzania, kumbe kwao nje huko.
Mbona unafurahi sana?
Kumbe mimi nilijua Tanzania. Sasa ile inahesabika kwenye klabu ya Simba au kule nje.
Simba
Simba ilikuwa TFF au ilikuwa Kafu?
Kafu.
Kumbe Kafu sio TFF. Ndio unajua hata wale Kafu wenyewe cha kubanga cha kubanga. Sasa uliza hiyo tu kama atakuja nayo Tanzania bwana. Akitoka huyo Sakho huyo, akitoka na ile zawadi kutoka kule alikopewa kule Kafu, akija nayo Tanzania, naomba wana Simba ndai kila mmoja 50,000 50,000. Ile kachukulia Kafu na
Yani mzee wa Utopolo umemaanisha vipi? Yani akija nayo ile tuzo aliyopewa, akija nayo Tanzania.
yani ile tuzo aliopewa ile sio ya Tanzania, ile ya Kafu. Kwa akitoka nayo kule Kafu alikotoa, aje huku tifua tifua, waonyeshe hao tifua tifua ambao cha kubanga cha kubanga hao. Mwana Simba naomba ndaye 50,000 50,000. Tuzo kachukua Kafu kimataifa na inaishia kule kule Kafu kimataifa, anatoka pale anapeleka kwa wazazi wake. Bwana nani Mayele alipiga goli ilikuwa sijui na Azamu kama lile lile la kubiduka hivi Old Trafford mpaka nani yule mtangazaji akasema yeah, this is Mayele Old coming Old Trafford, sasa ni welcome to Yanga Africa of Tanzania. Mtangazaji alikuwa ametoka Kiswahili anatangaza Kiingereza, kisa goli kwamba kajitwisha kutoka ile, kajitwisha kichwani ile Old Trafford kichwani, kaileta Tanzania ambao wapi ni Yanga. Sasa goli kama lile ambalo lifunga Mayele la Old Trafford ndo hili la Sakho. Sasa inakuwaje Mayele ashindwe kupewa tunzo alafu huyu apewe tunzo? Hii ni cha kubanga cha kubanga, kuwafariji wale wakiwa wameangalia msimu huu hakuna walichokipata, hakuna. Jamani, hilo ni cha kubanga cha kubanga. Tuzo toke wapi bwana?
Ai bwana, shukrani sana.
Bwana poa poa.
Kipenzi cha watu, kipenzi cha mashabiki wa Yanga, mzee wa Utopolo hapa tulikuwa tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na mpira, kuhusiana na timu yake. Ameweza kuzungumza mengi sana kupitia Laxy TV. Nyuma ya kamera yupo Little Venture, mimi naitwa Meurasa Sylvester, mpaka wakati mwingine.
Majirani!